Ventilator hii kazi yake, mgonjwa ambaye ana changamoto ya upumuaji, hii inaingizwa, anaingizwa mpira kwenye mapafu, inachukua oksijeni kutoka kwenye mtungi, inaipeleka kwenye mipira hii, inamuingiza kwa mgonjwa. Hii na hii ni kitu kimoja. Sema hii ni kuvaa maski, unavaa maski hii. Sogea, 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 sogea. Unaona? Ehe. Sasa hii inakupa oxygen. Mgonjwa mwenye changamoto ya upumuaji. Sema yeye ana changamoto ya upumuaji. Hii sasa tunamvisha kama wale walikuwa mabomu wale. Tunamvisha hii, tunamvisha inaingia hivi. Kwa hiyo utakuta muda wote anapata hewa kamilifu, hewa iliyochujwa, hewa safi. Kwa hiyo mgonjwa anakufa kwa kukosa hewa. Ukimvisha hii na huko unampa dawa anapona. Kwa hiyo hii ndio inaitwa ventilator. Dunia nzima si kuna uhaba ventilator, si huko wapi ndio hii. Hii mashine mbili hizi. Hizi mashine mbili muhimu sana kwa wagonjwa wenye changamoto za upumuaji.
Kwa hiyo dokta, hizi ndo zile ambazo tunaziona kule kwa wenzetu kipindi hiki cha
Wazungu of course. Na sisi cha corona. Muhimu sana, yani katika ugonjwa wa corona, hii mashine kuwa nayo ni kazi, usipokuwa nayo kazi bure, mgonjwa atakufa. Lazima na mashine hizi au ile pale, lazima. Lazima. Kwa sababu oksijeni inashuka kwenye damu. Sinaona huyu tumeweka oksijeni ile pale. Inasoma pale ngapi? 96. Sasa mgonjwa wa corona inasoma 80, 60, 40. Unaona? Sasa ili kuiboost lazima umfunge hii. Hii unaona inapuliza hii. Hewa inapuliza hapa. Unaona? Kwa sasa hii hichi hapa kinakaa hapa. Unamvisha hivi. Inakaa hivi. Kwa hiyo anapata oxygen fresh red made kwenye mapafu. Ndio sababu yake. Vinginevyo hapo ndugu anza kupiga hesabu ya kuhesabu masaa afike, alafu tangazo tolewe kwamba jamani, si riziki jamani, uko ndani si riziki na jamani, uko ndani.